Ladies and gentlemen, I'm just here to clear the air. Kuna hii story ya Jane Mwende Mwanzia ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa iko hivi, news reaching my desk. Kuna ule mwili umeweza kupatikana Makongo Forest, Makueni County. Huo mwili umepatikana leo asubuhi, lakini katika zile pilka pilka za hapa na pale, kwa sababu pia yeye Jane Mwende Mwanzia alikuwa amepotea, so polisi wakasema huyo ndio Jane Mwende, and then they break the news. So after media airing these stories each and everywhere, sasa after kufanyiwa uchunguzi na watu wao kuitwa kuconfirm kama ni yeye, wamesema huyo sio mtoto wao, huyo sio Jane Mwende. So wakaenda wakaanza kutafuta, wakatafuta tena, lakini mwili wa Jane Mwende Mwanzia umeweza kupatikana kwa choo. Ulikuwa umetupwa kwa waste bin ya choo, yani kwa choo. So guys, ignore hizo vitu zenye mnaona kwa Citizen ni just a yani man is to error. Na kwa sababu ya hii mchanganyiko yenye inaendelea, wamesema huyo sio mwili wao. Na by the way, if you are from Machakos County, I know mumeona hizo breaking news kwa Citizen ya kwamba kuna mili ambayo ni 31 ilipelekwa Machakos level 5 9 months ago, unidentified bodies, yani mili yenye ijulikani ni ya kina nani, imekaa hapo for long 9 months mpaka inanuka, kwa sababu hao watu hawazishughulikii, kwa sababu hawaoni watu wao. 31 bodies Machakos level 5. Na please share this video. Kama maybe kuna mtu wenu washapotea, maybe amjui mahali yako, guys please go to Machakos level 5 now now. Kuna mili 31 inanuka sana, wamesema kuna mili 31 haijulikani ni ya nani na ililetwa hapo 9 months ago. Okay, so mimi kuna kitu nataka kuwaambia. Sahi as we speak, huo mwili wenye umepatikana ukiwa umedampiwa Makongo Forest, Makueni County, ujue huyo ni mtu amepotea, na maybe hata watu wao they are disoriented, hata hawajui wataanzia wapi. A lot is happening in our country. Tafadhali piga magoti, ambia Mungu kitu kama wewe ni Mkenya. So iko hivi, kuna huyo neighbor wa Jane Mwende ameweza kuhojiwa after sasa ule mwili kupatikana kwa choo, na watu wa kina Jane Mwende wakaconfirm yes, this is our daughter. Sasa kuna huyu mzee amehojiwa, mumemuona kwa Mosie FM. If you are a Kamba, you know Mosie FM. Amehojiwa na Kadot. So iko hivi, huyo jamaa amesema ya kwamba Jane alikuwa na mvurugano na madam mwingine wa hapo tu karibu na Mlolongo. Na akasema, akaulizwa mlijua aje ya kwamba mlianzaje ndio mkaanza kutafuta Jane, mlijuaje amepotea? Akasema ikiwa tarehe date 25 walipiga simu kwa sababu mtoto wa Jane Mwanzia ambaye ako na 6 years alikuwa anarudi shuleni, so wakampigia simu Jane wakamwambia kuja ndio sasa upeleke mtoto shule, urudishe mtoto shule. So after that wakaanza kupiga simu, wakaanza kupiga simu, simu ilikuwa mteja. Ndio sasa wakaanza kutafuta majirani, marafiki wa Jane Mwende, ndio sasa wakapata, ndio sasa wakaanza kuposti kila mahali kwa KTN, Citizen, kila mahali. And that is how hii story ilienda viral. So inasemekana huyo madam mwenye walikuwa na mvurugano na yeye hata hayuko hapo, Tangu Jane apotee, huyo mwanamke ametafutwa, amekosekana. Sijui kama mmesikiza hiyo story ya Musi FM. It was aired in Kamba. Sijui kama you guys you will understand if you are not from parts za Ukambani. It is so sad guys, kufanyia mtu hivyo. Alafu my question is, ni nani aliyejua kwamba ametupwa kwa hiyo waste bin ya choo? Ni nani aliyejua na how did it happen? What happened? Why? Kwa sababu, hey guys, it is inhuman. I don't know where is our humanity. Hiyo story ya Jane Mwanzia imeunganisha dunia mzima. Alafu unaona sasa huyo mwenye amepatikana ajulikani, maybe watu wao wanamtafuta. Mwenye sasa ilikuwa anasemekana ndio Jane wa mwenye amepatikana huko Makongo Forest, Makueni County wa Kenya, which means ukifuatilia kuna mili zingine mingi sana zimetupwa hata kwa desert, kwa forest, sorry. A lot is happening. Tupige magoti tumuite Mungu. Tafadhali wa Kenya, you never know what you are tomorrow, what is, yani you don't know what is gonna happen tomorrow. We are not safe. We are not safe. Kama mtu anaweza tu kuwa mzima, anatoka tu akiongea na customer, kumbe ni kifo imemuita. Niambie sasa huyo mtoto wake, mtoto atagrow, atagrow, atakuwa anasema mamangu sikuwahi muona. Mamangu aliniacha nikiwa na miaka 6. Hey Jesus. What a sad story. What a dark day for that mtoto wake, for that kid. Who will raise her kid? I told you maybe she was a breadwinner of that family. Who will feed the family after all that that has happened? Guys, comment at the comment section. Na kuna police station, na what I can say, if DCI, if Kenyans will not follow this story, kama itakuja ishie tu hivyo, I know we have a judgment. We have a final judge who is in heaven. Mimi what I can say, naweza sema hiyo story ikuwe followed. Watuonyeshe what happened to Jane Mwende. They are able. I know they are able. Tuombeni sana, tujue what happened. Hata kama mtu amekosea aje, huna haki ya kufanyia mtu unyama hivyo. Huna haki ya kumaliza mtu, kutoa mtu uhai, hata kama ametenda dhambi gani. Bwana Yesu alikuja, Yesu alikuja yeye mwenyewe. He suffered. He suffered a lot just to save our sins. Hajawahi fanya dhambi yeyote, but alipigwa, alifanyiwa nini? He suffered a lot just to save our sins. Ni dhambi gani hiyo yenye huwezi samehea mtu? Kama Biblia yenyewe imesema samehe mara 7 70. Si hata mtu anapeangwa second chance. Na wewe ni nani ndio uue mtu? Who are you? This is not the high time to start creating stories. This is the high time we should pray for the family. We should pray for that kid. We should pray for whoever did this to come to public and tell us what happened and how it started, so that it will be a lesson to all Kenyans. It is not good at all.